Mtazamaji wa Manara TV, ikiwa ni siku nyingine nzuri kabisa, Jumatatu nzuri ya Juni 16, tupo hapa na mchungaji wa Simba kuzungumza naye mambo kadha wa kadha ya kimichezo. Mchungaji, mambo vipi?
Mungu ni mwema sana.
Mambo yanaenda kabisa.
Nimefurahi sana.
Naona Jumatatu nzuri kabisa.
Hali ya hewa nzuri, mambo safi kabisa.
Mchungaji, tuanzie na hili sekeseke ambalo lilikuwa linagonga vichwa miongoni mwa wadau wa soka, mashabiki wa soka.
Mm. Mm. Ndio.
Swala la sakata hili mara baada ya mchezo wa Machi 8 kuahirishwa Simba na Yanga, dabi ya Kariakoo.
Mm.
Mambo mengi sana yaliibuka hapa katikati, kulikuwa kuna mvutano wa hapa na pale, lakini tunaweza tukasema kwamba tunaona kama mvutano huu unaenda kuelekea tamati.
Mm. Ndio. Mm.
Tumeona bodi ya ligi wametangaza tena kusogeza mbele mchezo huu ambao mara pili ulipangiwa kuchezwa Juni 15.
Mm.
Una maoni gani kuhusiana na hili swala, bodi ya ligi kusogeza mchezo mbele?
Kwanza mimi mpaka sasa hivi naona kwamba mchezo wenyewe bado haujakaa vizuri.
Mpaka sasa hivi bado hujakaa vizuri.
Na tamati bado haijapatikana.
Ndio.
Sababu ukiangalia waliopanga ni bodi ya ligi.
Ndio.
Ni ambayo ni bodi ya ligi ambayo imejiuzulu.
Ndio.
Ingebidi bodi mpya ambayo ingechaguliwa ndio ingekuja kupanga tarehe ya kucheza dabi.
Ndio.
Sasa haiwezekani dabi ambayo bodi ambao wamejiuzulu waje watupangie sisi tarehe 25.
Ndio.
Na hawajatupa sababu za msingi kwa nini tarehe 15 mechi haikuchezwa.
Ndio.
Yaani unairisha mechi uwe na sababu, nairisha kwa sababu hizi na hizi na hizi.
Ndio.
Kama ilivyokuwa tarehe 8 kwamba wao walitoa sababu wameahirisha ile mechi kwa sababu ile mechi kiusalama hapakuwa sawa.
Ndio. Na klabu ya Simba ilizuiliwa kufanya mazoezi.
Na kiusalama hapakuwa, yani bodi ya ligi utetezi wao.
Ndio. Sawa. Ndio.
Sasa hii from nowhere mtu anakuambia tu tunacheza tarehe 25, kwa nini tarehe 15 hatuchezi? Hawajatupa sababu za msingi.
Ndio. Ndio.
Ndio maana baadhi ya mashabiki wa Simba, mfano kama mimi sikubaliani kabisa hiyo tarehe 25. Kwa sababu siwezi kuikubali, kwa sababu tarehe 15 hujanipa majibu.
Ndio. Ndio.
Sasa tukikubali tarehe 25 tena hii ikifika wakiahirisha tena, sitakuwa ni yale yale.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunataka watupe majibu kwa nini tarehe 15 sababu ni nini ya kuahirisha ile dabi.
Ndio.
Ndio sisi tunataka tujue sisi.
Ndio.
Na ukiangalia barua ya Simba Sports Club mpaka leo inatambua tarehe 15 ya mwisho, inatambua tarehe 15.
Ndio. Barua ya mwisho kwa maana hiyo.
Ina maana sisi tunatembea na hiyo hiyo barua.
Ndio.
Kisheria mpaka sasa hivi sisi tunajua kwamba mechi zilizobaki ni mbili tu.
Ndio. Ken Gold na Kagera Sugar.
Basi hii mechi nyingine tuitambui.
Ndio.
Na ikiwezekana tarehe hiyo kama watakazania tucheze tarehe hiyo, Yanga aende tu apewe ubingwa wake, ijulikane moja achukue ubingwa mara nne.
Ndio. Yaani Yanga apewe ubingwa lakini nyinyi hampo tena tayari.
Hatuto tayari ya kucheza hiyo dabi.
Hampo tayari na nyinyi Simba sasa hampo tayari kucheza.
Kwa sababu sasa hii inakuwa ni mara ya tatu dabi zinaahirishwa bila sababu za msingi.
Ndio.
Kwa hiyo sisi hatutakubali.
Ndio.
Nisiseme sisi, mimi binafsi sikubaliani na kuipeleka tarehe 25 hiyo dabi.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Vipi kama viongozi wenu wataridhia kwamba mechi ichezwe tarehe 25 kama ambavyo bodi ya ligi wamepanga?
Wakikubaliana ni wao. Ujue mimi ni maoni yangu mwenyewe.
Maoni binafsi.
Kama viongozi wataona kwamba inafaa wapeleke, watapeleka wao. Ila kwa mimi binafsi sijaridhika kabisa tarehe 25 ichezwe, kwa sababu lazima watupe sababu ya tarehe 15 and then ndio itupeleke tarehe 25.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa wao tumevuka huko na tupeleke. Haya, tukikubali tarehe 25 alafu tena ikaahirishwa bila kupewa sababu za msingi. Kwa hiyo tunataka bodi ya ligi watuambie kwa nini waliahirisha tarehe 15 na sababu za msingi na ambazo zimeshiba, na sisi tutazikubalia.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu ilipofikia sasa hivi inaonekana Yanga yeye anasikilizwa.
Ndio. Ndio. Yanga anasikilizwa.
Ila Simba asikilizwi.
Ndio.
Yanga anasikilizwa kwa lipi? Yanga walituambia kwamba sisi ili tucheze bodi ya ligi ijiuzulu, na kweli imejiuzulu.
Ndio. Ndio.
Ili Yanga sisi tucheze, mtupangie tarehe nyingine, na tarehe nyingine imepangwa.
Nimepanga.
Kwa hiyo madai ya Yanga yamesikilizwa. Kwa nini sisi tuburuzwe na Yanga?
Ndio.
Haiwezekani. Simba ni timu namba 4 kwa ubora barani Afrika, ni timu kubwa.
Ndio.
Haiwezi kuburuzwa na timu ya 20.
Ndio.
Hiyo kitu never, haiwezekani. Kwa hiyo watu wanaokubaliana kwamba tarehe 25 wanaenda kucheza wao wakubali, lakini mimi kwangu naona haisense kabisa kucheza tarehe 10.
Ndio. Ndio.
Sisi tarehe yetu ambayo tulikuwa tunaifahamu ni tarehe 15, ambayo hata barua ya mwisho ya Simba ilikuwa inatambua tarehe hiyo.
Ndio.
Yeah.
Mchungaji, hauoni kwamba haya mambo yanahitaji zaidi busara, ukizingatia kwamba yanakwenda kuua taswira ya mpira yetu, ukizingatia ligi yetu ni miongoni mwa ligi bora Afrika. Huoni kwamba busara inahitajika kwa sababu ya kukomboa ligi yetu?
Na nikwambie ligi yetu imefikia hapa na maneno yamefikia hapa, bodi ya ligi kuonekana zinakinzana kwa sababu ya mambo ya busara.
Ndio. Ndio.
Busara siku zote ndio inayoua mpira. Siku zote mpira inabidi uendeshwe kwa kanuni, kwa sababu kanuni mmejitungia nyinyi wenyewe, hizo hizo mzifuate ili mpira uchezeke.
Ndio. Ndio. Ndio.
Anayepindisha ananyoshwa kupitia kanuni Hizo hizo ambazo mmejiwekea.
Ndio.
Hasa kama itafikia mpira unaonyeshwa kwa kanuni na kwa busara, hamna haja kuwepo na kanuni.
Ndio.
Kanuni zinawekwa ili anayefanya vibaya ayajibishwe kwa kutumia kanuni hizo hizo ambazo mmejipangia nyinyi wenyewe.
Ndio.
Bahati mbaya kanuni za bodi ya ligi asilimia kubwa ni nyinyi wenyewe vilabu ndio mmejiwekea wenyewe na mkakubaliana kwamba hizi tuongoze.
Ndio.
Sasa kama tuongoze hizo tunatumia mtu mwingine kuja kutuamlia, inakuwa sio mpira huo sasa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na kuna viongozi wengine wanabebeshwa majukumu ambayo sio kwao na wasingestahili wabebeshwe kwa sababu kanuni zenu mmeshindwa kujisimamia.
Ndio. Mm.
Sasa kuna shida kubwa inakuja, uswaiba.
Ndio. Mm. Uswaiba.
Uswaiba nao umeharibu sana mpira wetu.
Ndio.
Watu hawajajua kwamba mtu ana tatizo hili, watu wanalifumbia macho, sheria ifuatwi. Mtu anafanya hivi, hakuna mtu anayemchukulia hatua. Sasa hiyo inafikia hatua sasa, mwisho wa siku mambo yanaharibika, kumwajibisha mtu huwezi, kwa sababu wewe mwenyewe una matatizo, yule naye ana matatizo, kelele zinazidi, kelele zinazidi, wanashindwa kutoa maamuzi, kwa sababu hii tarehe 15 walichoogopa ni kwamba Yanga watainyang'anya vipi point.
Mm. Ndio. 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 Ndio.
Ndio hicho hicho. Kwa hiyo ikaonekana wajiuzuru.
Ndio.
Kama waliamua kujiuzuru, so wangejiuzuru mapema ili tucheze tarehe 15.
Ndio.
Wangejiuzuru hata tarehe 7, tarehe 8, kwa sababu malalamiko yamechukua muda mrefu.
Mm. Ndio.
Wangejiuzuru and then tarehe 15 hii iliyopita ichezwe, lakini wamesubiria siku mbili kabla ndio mtu anakuja kujiuzuru.
Ndio. Mm.
Sasa hiyo haisense kabisa.
Ndio. Tumeona klabu ya Simba toka hapo awali walikuwa wapo sambamba na viongozi wa bodi ya ligi. Kwa maana walikuwa wanafurahishwa na maamuzi ya bodi ya ligi. Kwa hiyo nataka kusema kwamba kitendo cha mwenyekiti wa bodi ya ligi Steven Mguto kujiuzuru nacho si sawa.
Kujiuzuru kwa wale wamejiuzuru kwa sababu ya pressure. Pressure nje ya pale ilikuwa ni kubwa sana.
Ndio.
Kuhimili ile pressure ilikuwa ni ngumu. Kwa sababu wasingejiuzuru ingebidi dabi ichezwe tarehe 15.
Ndio.
Sasa je, walikuwa na uwezo kunyang'anya Yanga pointi?
Ndio. Ndio.
Umeona shida hiyo? Hiyo ndio shida ya kutumia busara ndio inapokujaga hapo.
Ndio.
Lakini ingekuwa watu wanasimamia kanuni kama ilivyokuwa Egypt kwamba national kuingiza timu Zamalek apewe pointi na akapewa pointi.
Mm. Ndio. Ndio. Ndio.
Ule ndio mpira unatakiwa uwe vile. Sasa mpira wetu utakuwaje?
Ndio.
Kwa sababu kumbuka ligi yetu na vilabu karibu 16.
Ndio.
Na sio vilabu 16 tu. Kumbuka tuna timu karibu 40.
Ndio.
Mpaka daraja la kwanza wanaongozwa na bodi hii.
Ndio.
Je, wanajifunza nini kwa hali hii inayoendelea?
Ndio.
Na mbaya zaidi wale wanajiona kwamba ligi hii ni ya watu wawili tu, Simba na Yanga.
Ndio.
Kwa nini wao ndo wanabadilisha mitazamo, wanabadilisha nini wakati yule mwenyekiti wa bodi ya ligi anachaguliwa na vilabu vyote? Kwa nini watu wawili wanamcontrol?
Ndio.
Sasa hii inaleta shida, inaleta shida kubwa sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa nashauri kama inawezekana siku zijazo tupate bodi ya ligi ambayo itasimamia nini?
Ndio.
Kanuni.
Ndio.
Tuondokane na haya mambo ya busara. Kanuni itumike, anayestahili kuwajibishwa ajibishwe, asiyestahili mambo yaendelee mbele.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu tunakoelekea sasa hivi itafikia hatua sasa, sio imefikia.
Mm. Mm.
Yanga huwezi kuiwajibisha tena.
Mm.
Huwezi kama hivi. Na walikwambia Yanga huna uwezo sio kutunyang'anya hata pointi moja, na kweli hakuna mtu anayenyang'anya pointi moja.
Ndio. Ndio.
Anasema sisi tumeomba tarehe 25 na tarehe 25 wamepewa, viongozi wajiuzulu, wamejiuzulu.
Mm. Ndio.
Sasa inaonekana bodi ya ligi haina nguvu tena.
Ndio.
Yanga ndo ina control kila kitu.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba kitu ambacho kilitakiwa kufanyika ni mechi ilibidi iwe pale pale Juni 15 na Yanga asingepeleka timu, Yanga angepata, kanuni ingetumika, si ndio hivyo?
Yeah. 15. Kanuni itumike hivyo, itumike.
Okay, kwa hiyo mambo sasa hivi yamegeuka tena
Sasa imeguka. Sasa je, hawa watakuwa tayari? Kwa sababu Yanga walikuwa na msimamo. Msimamo ulienda mpaka kwa viongozi, msimamo ulienda mpaka na baadhi ya viongozi wa bunge.
Mm. Mm.
Walikuwa wanakuambia si ukiulizwa wanasema si hatuchezi, wakaongeza na hatuchezi ngo, yani wao hawachezi kabisa.
Ndio. Mm. Ndio.
Msimamo wakaenda nao mpaka mwisho.
Ndio.
Bodi ya ligi kuja kustuka, walijua kwamba jamaa anatania, kumbe jamaa wako serious.
Ndio.
Kama jamaa wako serious hawatacheza.
Ndio.
Kama hawatacheza, je, bodi ya ligi tuna uwezo wa kunyang'anya point? Ikawa ni ngumu.
Ndio.
Wakabidi wao automatically wajiuzuru ili maisha mengine yaendelee.
Ndio.
Sasa ndio haya mambo mimi nilikuwa nayakataa, mambo ya kutumia. Yaani tukiendelea na tabia hizi, ndio maana li Simba nao sasa hivi wanakuambia sisi na sisi hatuchezi.
Ndio.
Kama Simba wacheze na wana sababu za msingi, nao wasikilizwe kwamba kwa nini bodi ya ligi haikutoa sababu za msingi za kuahirisha mechi.
Ndio.
Kwa Simba lazima asikilizwe kabla ya kukimbilia tarehe 25.
Ndio.
Kwa sababu leo tukisema haya tarehe 25 tumeenda, haya jioni tena nakwambia mechi tumeahirisha.
Mm.
Sasa itakuwa maisha gani?
Ndio.
Kwa hiyo bodi ya ligi wajitokeze waseme kwa nini tarehe 15 mechi haikuchezwa. Na kwa nini watu waamue tarehe na wakajiuzulu?
Ndio.
Kwa sababu wameamua tarehe na wakajiuzulu. Kwa hiyo hiyo haijakaa fair kimpira. Kwa hiyo mimi nitashangaa sana nikiona Simba wanapeleka timu. Itaonekana Simba nao hawana msimamo.
Ndio.
Kwa sababu Yanga walidiriki kufikia hatua kwamba kama viongozi wa Yanga watakubali
Ndio.
Dabi ichezwe, ina maana nao hawasiwepo kwenye uongozi. Yanga wale wajiuzuru, walienda vizuri, ile msimamo kama ile unaotakiwa.
Wajiuzuru. Ndio.
Na sisi Simba leo inabidi tuonyeshe msimamo kwamba tarehe 25 kama hawa jamaa hajatupa kwa nini wajiuzuru, wali tarehe 15 walikataa, watupe sababu bila hivyo na sisi, ila kwetu ni tofauti na Yanga.
Ndio. Ndio.
Yeah, sisi tuna tofauti kubwa sana.
Viongozi wa Simba bado mpaka sasa hivi hawajatoa taarifa yoyote kwamba huo mchezo utachezwa zaidi ya barua ya mwisho. Mara baada ya bodi ya ligi kutangaza tarehe nyingine, mpaka sasa hivi bado hawajatamka chochote. Endapo dabi itachezwa, unaiona klabu ya Simba ikifanikiwa kuchukua alama tatu mbele ya Yanga?
Sikiliza nikwambie. Kwanza mpaka sasa hivi Yanga tukienda kucheza tarehe 25 tumeenda kwenye mtego wa Yanga.
Ndio.
Tunaenda kwenye mtego wa Yanga, automatically Yanga anakuwa bingwa kwa sababu sisi tunaenda kutafuta point 3, Yanga anaenda kutafuta sare.
Ndio.
Sasa iangalie, je, ile Yanga, je, kwa sare inaweza kapata? Yanga inaweza kapata sare na akawa bingwa.
Ndio.
Issue ya Yanga kushinda au kuchukua bingwa hiyo sio issue.
Ndio.
Issue kwa nini taratibu hazifuatwi?
Ndio. Taratibu hazifuatwi.
Ndio hilo tu, hazifuatwi. Ndio hilo tu ambalo sisi tunalia nalo.
Ndio.
Na ukigumizi ukiusikiona kwa viongozi wa Simba, mimi ninavyohisi, na wao hili linakuwa gumu kwao.
Ndio. Ndio.
Je, tujitokeze tucheze, tunacheza tarehe 15, itaonekana ni fedheha kwa klabu.
Ndio. Ndio.
Unaelewa? Na tukisema tusiende itakuwa, na mimi naona bora zaidi wakisema tusicheze hiyo mechi, wataonekana ni mashupavu.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu Yanga sasa hivi inaonekana wameshinda.
Ndio.
Wameshinda pambano na Yanga wako shupavu mpaka midai.
Ndio.
Na ikitokea yani hapo ndipo panakuwa ngumu. Kwa sababu ikitokea tena bodi hii itakayochaguliwa ije iseme kwamba ipange tarehe nyingine, Yanga naye atakataa.
Ndio. Ndio.
Sasa ipi busara? Sababu sasa
Hapo hamna busara mpaka hapo. Hapo ikishakuwa kizungumkuti kabisa.
ishakuwa ngumu zaidi. Sasa mimi naona tukikubaliana sisi tucheze tarehe 25 tutaonyesha udhaifu mkubwa sana. Na tabia hii Yanga ataendelea nayo.
Ndio. Ndio.
Na kama Yanga ataendelea na tabia hii atakuwa anatupangia kitu. Wameenda sasa hivi mbali, wanasema tuna uwezo kumtoa hata kiongozi wenu pale Simba. Sasa kwa design hii si kweli. Sasa kama wanaweza kuwapangia mpaka na tarehe, wameweza kupanga na nini?
Ndio.
Kuamua si wanaweza. Kwa hiyo ni fedheha ambayo Yanga wanatuonyesha na sisi tutaki tukubaliane na fedheha hiyo. Simba ni timu kubwa.
Ndio.
Kwa hiyo viongozi wa Simba Sports Club walitafakari kwa swala hilo, walitafakari waone ni jinsi gani ya kufanya tuende tarehe 25, sisi tusiende kucheza dabi.
Ndio.
Iwe mechi yetu sisi ni hizi mbili zilizobaki, tucheze tumalizie hapo hapo.
Ndio. Ndio.
Kama Yanga ataenda, aende apewe pointi 3 kuliko fedha mtoto ipata. Hasa niambie, unapeleka timu afu na Yanga anakufunga na beba ubingwa na kwa
Ndio.
Ufi maelewano yatakuwepo tena hapo?
Maelewano hayatakuwepo kabisa.
Yatakuwa magumu.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nasema afadhali tusiende tujue moja kuliko twende tukapate fedha zote mbili ya.
Ndio. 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 Okay. Kuelekea mechi za mwisho hizi zimebakiwa na mechi mbili dhidi ya Ken Gold na dhidi ya Kagera Sugar. Na matumaini pekee yaliyobaki sasa hivi nadhani ni ubingwa wa ligi kuu NBC Premier League. Tumeona FA imeshatolewa. Endapo msimu huu mkatoka kapa, yani bila kombe lolote, huoni kwamba itaenda kuwavunja mioyo mashabiki?
Kwanza sisi mwaka huu mpango ulikuwa sio kuchukua kombe lolote. Sisi tulikuja kwa ajili ya kutengeneza timu.
Ndio.
Ndio maana tukasema tunajenga timu.
Ndio.
Kwa hiyo hata kitendo cha kufika finali kombe la shirikisho ni kama bonus tu.
Ndio.
Fadlu wakati amekabidhiwa timu na wachezaji 14 wapya, ni kwamba ajitahidi afike angalau hata nusu finali na akaachieve target.
Ndio. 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 Ndio.
Kufika nusu finali, akaenda mpaka finali, tukapata na tamaa ya ubingwa, lakini sisi malengo yetu kwa kufika finali.
Ndio. Ndio.
Swala la ubingwa kuchukua mwaka huu nayo ni kwamba itokee, kwa sababu msimu wa kwanza huwezi kuwa na wachezaji wapya, kocha, mwalimu mpya, alafu kapiga mahesabu kuchukua ubingwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hata kama mahesabu dakika za mwisho yanaonekana kuchukua ubingwa, lakini kwa sisi wenyewe tulijua timu hii bado iko safarini kwa ajili ya kutengenezwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tungeiona Simba ikifanya vizuri mwaka kesho 25, 26, 27, 28 ndio Simba ingeweza kufanya vizuri zaidi, lakini sio mwaka huu.
Ndio. Ndio.
Hii tulichokiona hiki ni kama bonus. Kwa hiyo hata FA ulivyoona tumetolewa, mimi sikushita.
Ndio.
Hakuna mtu wa Simba aliyelalamika sana, kwa sababu anajua kwamba ni kipindi ambacho tunapitia.
Ndio.
Hata finali tulikosa ubingwa ikaonekana ni kipindi tunapitia.
Ndio. Ndio.
Lakini swala kuchukua ubingwa Yanga sisi hatukatai, hata akichukua, shida inakuja kanuni zinafuatwa.
Ndio. Ndio.
Kanuni zikifuatwa haina tabu. Mfano kwamba ungefuata taratibu hii tarehe 15, kwa sababu tarehe 15 Yanga ingewezekana labda angekuja na angetufunga au Simba angeshinda.
Ndio.
Kwa hiyo yote angewezekana.
Ndio. Ndio.
Sisi tunachosemea kwa nini taratibu hazifuatwi?
Ndio.
Hiyo ndio shida kubwa ambayo sisi tunaipigia kelele.
Ndio.
Taratibu zifuatwe ili anayestahili haki apewe haki. Kwa sababu kilichotokea Yanga matakwa yake yametimiliwa.
Ndio.
Sisi kwa nini Simba inaonekana kama wanyonge? Washabiki sasa hivi wanalalamika kwenye magrupu huko.
Ndio.
Wanalalamika kwa nini sisi? Why sisi na kwa hivi?
Ndio.
Umeona bana? Kwa hiyo inabidi sisi wenyewe tujitathmini kwamba tumesimamia wapi Na kwa nini hatuwezi kutetea maslahi ya Simba Sports Club?
Ndio. Ndio.
Kwa sababu sasa hivi ni kutetea maslahi ya Simba, sio ya mtu yoyote, ni Simba Sports Club.
Ndio.
Kwa kutetea ile nembo yake.
Ndio.
Nembo yake sasa hivi haitetewi kwa hali tuliyoona mpaka sasa hivi.
Ndio.
Lakini nina imani hivi vikao wanavyokaa watakuja kutetea nembo, watakuja kusema kitu ambacho kila mtu atakubali.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ya.
Kwa hiyo tusubiri muda mpaka viongozi watapotoa tamko.
Sisi tumetangulia kuzungumza tu kama intro, lakini wao ndo final kwamba watatuambia wanapeleka timu au vipi.
Tumetangulia ya. Watatoa ama ndio.
Ila mimi ushauri wangu ningesema timu wasipeleke.
Ndio. Ndio. Na mpo radhi kukatwa alama 15.
Ya, hiyo haina shida. Ya, haina shida.
Ndio.
Kwa sababu tukisema hivyo tushuke daraja, tutakuwa kwenye ligi tunatengeneza timu.
Ndio.
Na mimi nikwambie kitu, nikwambie.
Ndio.
Mimi tena ingekuwa vizuri zaidi tucheze kombe la shirikisho.
Ndio.
Kombe la shirikisho kwa mara nyingine tena.
Tena kwa mara nyingine tena. Ndio.
Kwamba tukicheza mara shirikisho tutakuwa na uhakika kulichukua.
Ndio.
Klabu bingwa ni ngumu kuliko mtu anavyofikiria. Yaani klabu bingwa ukiingia nusu wewe ni mwamba.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kama watachukua, chukua sio shirikisho tucheze kombe la shirikisho. Na ni rahisi kulileta.
Ndio.
Kwa sababu safari tulikuwa nafasi ya ngapi? Sisi tulikuwa nafasi ya 4.
Yeah.
Katika timu zote ambazo tumekutana nazo, Simba ni timu ilikuwa kwenye ligi yake imeshika nafasi ya 4 na ikacheza finali.
Ndio. Ndio.
Si ndio hivyo?
Ndio.
Kama Simba ilishika nafasi ya 4 ikacheza finali, kwa nini tung'ang'anie klabu bingwa wakati tunatengeneza timu? Ni rahisi shirikisho ukaenda mbali zaidi, mkamwacha huyo Yanga akacheza klabu bingwa akatolewa kwenye makundi ama kwenye mtoano.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Ndio. Tuame kidogo mchungaji. Kulikuwa kuna hizi taarifa kwamba viongozi wa Simba wanamhitaji Feisal Salum, Fei Abdallah Fei Toto. Unadhani ni sahihi kwa Simba kumhitaji Feisal Salum kwa kipindi hichi? Kwa maana ya usajili wa msimu ujao?
Kwanza kwa kipindi hiki tu, mtu asikudanganye. Katika target ambazo Simba wameachieve kwa 100% ni mwaka huu.
Ndio. Mwaka huu. Yaani usajili umelipa.
Mwaka huu. Yeah, umelipa.
Ndio.
Inaonekana ndani ya miaka 32 hapajawahi kuwa na kizazi ambacho kilifanya vizuri.
Ndio.
Wamepita kina Kagere, wamepita sio kina Boko.
Ndio. Kama kina Jean Chazaua sasa hivi.
Ina maana kwamba hichi ndio kikosi bora zaidi kuwahi kutokea ndani ya miaka 32.
Ndio. Ndio.
Na ingetokea imechukua ubingwa ilikuwa ni bonus nyingine, lakini ni kikosi ambacho ni kizuri, kinahitaji marekebisho kidogo sana.
Ndio.
Wachezaji kama wanne tu, unatafuta striker wawili kama walivyokuwa wanapishana wawili waliopo, unatafuta beki mmoja, unatafuta na kiungo mmoja.
Ndio. Ndio.
Basi Simba haihitaji marekebisho mengi, haihitaji marekebisho mengi, kidogo tu.
Ndio. Ndio.
And then mpaka hapo Simba anachukua makombe yote angeazoa.
Ndio.
Lakini sasa kutokana na pressure ya washabiki ndio hayo mtu anakuambia tunataka kombe, sisi tunataka nini? Sisi tulikuwa kwenye ujenzi na ujenzi umetusaidia.
Ndio.
Yaani tumeachieve target zetu mpaka mida hii hapa.
Kwa hiyo target ambazo ziliwekwa na viongozi zimeshatimia.
Wameachieve safi kabisa, yani ilikuwa ni pressure ya washabiki tu.
Hivi vingine ni pressure za mashabiki. Ndio.
Kwamba ni ule ushindani, kwa nini Yanga anafanya hivi na sisi kwa nini tusifanye hivi?
Ndio.
Lakini target za uongozi zimetimia zote.
Ndio.
Na hakuna kipindi ambapo viongozi wa Simba wamepigana kama mwaka huu.
Ndio.
Kuanzia ligi wamepigana, kombe la shirikisho tumeona wamehangaika sana mpaka ifika sakata lile la kupeleka Zanzibar, sio baki Dar es Salaam, watu wamehangaika sana.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo katika kipindi viongozi wa Simba wamefanya kazi kubwa ni kipindi ambacho ndio hiki.
Ndio.
Hata washabiki wa Simba ibidi wapongeze.
Ndio.
Ila dakika za jioni doa inataka kuwadondokea.
Ndio.
Dakika za jioni sana.
Dakika za jioni. Hatari sana.
Kwa hiyo dakika hizi zinahitaji sana maamuzi ambayo, na hisi ndio maana wameweka wanahitaji maamuzi ambayo yataisaidia klabu, sio maamuzi ambayo yataisaidia watu wengine.
Ndio.
Yanga msimamo ule, sasa ujue Yanga kwa msimamo ambao umeonyesha, kumbuka kwa jambo lolote watabaki na msimamo kama ule.
Ndio. Ndio.
Hii ile ni tabu, yani lile ni bomu ambalo Yanga wamelitengeneza kwamba kama tumewahi kufanya kitu fulani kikafanikiwa, kwa nini na sasa hivi tusifanye vile, kwa jambo letu litaenda, si ndio hivyo?
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini tukisema kwamba Yanga amepitishiwa na tukaenda kucheza, Yanga atajirudia tena. Yaani jambo lolote atakwambia sisi hatuchezi, hatufanyi hivi, hatufanyi hivi.
Ndio.
Kwa sababu tayari wamekufanya wakafanikiwa.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo mimi nawasihi viongozi wa Simba wajitahidi sana tarehe 25 sisi tusipeleke timu.
Ndio.
Kwa mawazo yangu mimi tutakuwa tumepata itakuwa ni fedheha kubwa sana sana.
Ndio. Timu isipelekwe kabisa. Kubwa sana.
Na sasa hivi wanatucheka mno Yanga Afrika kwamba sisi hii ndio Yanga. Hii ndio Yanga. Tukwambia Yanga bana ndio wenye wananchi, ndio hii wanatamba kweli kweli.
Ndio.
Kwa sababu yote waliotaka yametimizwa.
Ndio. Ndio. Okay, unazungumziaje swala la wachambuzi wengi wa mpira wa miguu wamekuwa wana tabia ya kuonyesha hisia zao kwa timu hizi mbili. Kuna baadhi ya wachambuzi wanajionyesha kabisa mimi ni mtu wa Yanga, mimi ni mtu wa Simba. Una lipi la kuambia wachambuzi wa design hiyo?
Kwanza sasa hivi wachambuzi nao wamekuwa washabiki.
Yaani wachambuzi sasa hivi wamekuwa washabiki, tena ushabiki mkubwa mpaka wanabishana kwenye maredio, ni ushabiki mkubwa.
Ndio.
Ile kuchambua mpira kiprofessional haipo tena. Sasa hivi kila mtu anataka aonekane.
Ndio.
Ataonekana vipi? Akatae hata kama jambo ni zuri, akatae tu. Ndio kitu ambacho kimeibuka.
Ndio. Ndio.
Na hali hii inaenda itafikia hatua sasa kutakuwa sana hamna ule ueledi wa kuchambua mpira wetu.
Ndio.
Itafikia hatua watu wote wameshakuwa washabiki.
Ndio.
Mpaka sasa hivi imefikia hatua ukimuona mchambuzi huyu unajua huyu ni Yanga huyu. Mchambuzi huyu ni Simba huyu.
Ndio.
Sasa uchambuzi unaelekea wapi?
Ndio.
Uchambuzi lazima watu waende katika taaluma kuchambua mpira ili wao wanaokusikiliza wapate faida kwa kupitia huo mpira.
Ndio.
Lakini sasa hivi hakuna. Ukisikia redio wengine tunajua hii ni Yanga, hata kufungulia ufungulie. Na yote wanaozungumza unakuta nao kwa au mwingine Simba, sio afya ya mpira.
Kwa hiyo sio afya kabisa kwa mpira wetu.
Kwa hiyo wachambuzi nao kuna ibidi, mimi ningekuwa ndo bodi ya ligi, kwanza ningejaribu kuwapa elekezi wachambuzi wote kwamba mnachokifanya au zile redio kwamba mnachokifanya mjue mnasikilizwa na watu wengi.
Ndio. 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 Ndio.
Chambueni kitu ambacho kinaenda kusaidia mpira wetu wa Tanzania.
Ndio.
Lakini wengi unawakuta wao wanakaa pale kwa ajili ya mambo yao.
Ndio.
Mwingine akifanya vile ili aonekane kwa mtu fulani, mwingine kwa mtu fulani, maisha yafanye nini?
Ndio.
Yaani sasa wanakiuka miiko ya nani.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi wameibuka wachambuzi ambao ni aibu kwa mpira wetu. Ni aibu sio ndogo, aibu kubwa.
Ndio.
Wanazungumza vitu ambavyo mpaka mwenyewe utashangaa. Hasa ukimwangalia huyu, ukimwangalia na shabiki wa mpira ana tofauti gani? Unakuta tofauti hawana. Tena yeye ndio anakuwa zaidi kuliko hata huyo shabiki wa mpira.
Ndio.
Ya, ndio kuliko fikia. Kwa hiyo wachambuzi nao ni mshakuwa ni shida.
Ndio.
Na wao ndio wameleta mapresha yote hayo unayoyaona yaliyokuja.
Ndio.
Wana pump maneno, maneno yanaenda, klabu nayo inayabeba, washabiki wanayabeba. Sasa mtu kama kwenye redio anasema tukiiona klabu fulani inafanya hivi na hivi itakuwa ni aibu. Yule shabiki anayesikiliza anafikiriaje? Naye analibeba. Akibeba linamkaa.
Ndio.
Likimkaa naye anabishana kwamba na mimi sikubali.
Ndio.
Ukikubali ndio haya anafikia mpaka viongozi.
Ndio.
Kama watu walifikia hatua wakasema viongozi wa Yanga mkikubali kucheza dabi ya tarehe 15 tunachoma jengo. Au mjiuzuru. Na mtu kwenye redio anasema na mimi nitashangaa nikiona kama watakubali. Sasa uone kwamba wametupoka sisi nafasi yetu ya ushabiki.
Ndio. Wanakuwa wanakosa uweredi. Ndio.
Wao ndio wamejifanya mashabiki ya.
Yaani wachambuzi sasa wamekuwa mashabiki. Ndio.
Ndio shida kubwa.
Asante sana mchungaji. Na mtazamaji wa Manara TV, nilikuwa nazungumza na mchungaji wa Simba.
Mungu akubariki sana.
Amezungumza mambo mengi sana. Moja kati ya vitu ambavyo amezungumza, amesema kwamba wao kama Simba, licha ya viongozi wao kutokutoa msimamo wao mpaka hivi sasa, lakini hawatokubali kucheza mchezo wa Juni 25. Kwa maana hiyo mambo yamegeuka. Nini kitatokea? Kaa hapa pana Manara TV kwa update zote za kimichezo kila siku. Shout out.